Jamaa zetu wa Uturuki,
Uturuki wakina Ertugrul Bey.
Ligi yao imesimamishwa.
Osman Bey.
Jana kuna rais wa klabu moja amepiga refa.
Huyo rais anatakiwa kukemewa, maana vitendo vyake vinaweza vikaigwa na marais wa hapa Tanzania, marefa watapigwa sana.
Ni kwamba ligi ya soka pale nchini Uturuki yasimamishwa kwa muda usiojulikana baada ya rais wa klabu ya Ankaragücü Faruk kumtwanga mwamuzi Halil ngumi baada ya mchezo kumalizika mbele ya Rizespor. Jamaa akasema bwana game moja moja, mwamuzi ameonyesha kadi mbili nyekundu, upande huu moja upande huu moja. Haya, akaona isiwe kesi, amepiga refa. Hivyo ligi ya soka pale nchini Uturuki imesimamishwa.
Sema mwezi huu wa 12 marefa bwana hawatakuja kuusahau.
Sema ili jina la rais hili nadhani matumizi yameanza kuwa sio.
yameanza kuwa sio,
Kuna watu ambao hawadizivu kabisa kuwa na matumizi ya jina hilo
kabisa ya.
Wewe unasikia ni rais, rais wa klabu.
Sasa anakuwa tena na vitendo hivyo.
amepiga mwamuzi
Vitendo si vya kitoto kabisa.
Tayari. Kwa hiyo wazee wa majamvi mkiona hazionekane kule mjue watu hapo wamesimama. Kama waliweka ndo jamvi la muda mrefu. Sasa
ndio
jua kuna wanamuita the unsung hero.
Nani yule?
Kutoka kuuza maji mtaani saizi ndo lulu ya Afrika.
Anthony Mkane. Ameuza sana maji pale Dar es Salaam.
Kila mtu ana historia yake. Kama umegusia Anthony Mkane, mtume na nabii ameuza sana maji.
Ndio. Maji ndio.
Alisema hivi mtaji wake alianza na 500 Si ndio hivi kwenye positivity pale.
Mdogo kabisa yani. Sasa hivi 500 unapandia tu bajaji.
Hadi mchumba alimwacha bana.
Alipitia mengi.
Sasa hao ndo
Atakutaka nani? Atakutaka nani?
Unauza maji.
Sawa. Sasa kutoka pale ya kusini mashariki mwa jiji la Lagos, Nigeria, katika mitaa ile ya Ikeja tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1998 ndo jamaa alikuwa anazaliwa. Wazazi wake wakampa jina la Victor, ambayo kibold kidogo inaitwa Victor, manake ushindi. Jamaa wakasema nawe utakuwa ni mshindi. Kwa hiyo kutokana na hiyo sasa majina yake matatu ni Victor James Osimhen. Ujamaa yeye katika historia yake ya kucheza soka alikuwa si mtu ambaye anapenda kucheza mpira wa miguu. Kaka yake ndo alikuwa anapenda sana kucheza mpira wa miguu. Inafika time blaza yake labda akitoka kuuza maji jioni jioni anaenda kwenye tiza, anambia dogo twende. Baadaye blaza yake ambaye anaitwa Andrew akasoma upepo kwamba mbona kama huyu ana uwezo kuliko mimi. Kama ambavyo wewe bwana Brown kuna kipindi ulikuwa unafanya kwa mdogo wako Kingo. Unajua Kingo anakuzidi uwezo. Hebu Kingo chukua nauli kapambane Iringa utafute chance. Ndio mwanetu yeye Andrew ambaye yeye sasa nje ya issue ya familia yao kuuza maji, yeye pia alikuwa anauza mambo ya magazeti. Akaamua kumsupport Victor Osimhen.
Ndio.
Bwana Victor, hebu ni push kipaji chako uende. Basi mshikaji ndo anasema sasa historia ndo ikaanzia pale. Yaani ile mitaa sasa jamaa akigusa tu mali wanajua yes, huyu mchezaji. Historia yake ikabebwa pale nchini Nigeria, lakini akaenda kucheza pia pale nchini Ufaransa, akacheza Ubelgiji. Kuna historia nyingi sana ambazo ameziandika mara baada ya miaka 33 bila kuchukua ubingwa wa ligi ya soka pale nchini Italia. Yawezekana msimu ule uliopita Napoli walikuwa wanaliimba sana jina lake, Osimhen, Osimhen, wanavyosema Forza Forza Napoli. Historia nyingine imeandikwa kwa sababu kuna kipindi Manchester United walikuwa wanamhitaji sana. Usiku wa jana, yawezekana kile ambacho wanakitamani muda mrefu kimelipa, akiwa na umri wa miaka 25, si ndio? 98 na 25 Anafanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwaka barani Afrika.
Ibani.
Tumalizie kibe.
Na kwenye speech yake anampongeza sana Emmanuel Amunike ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo Watanzania walikuwa wanamuona mbona kama mwamba ambaye alisema Faisal anaweza akacheza Barcelona.
Yes. Kituko
Sawa, hiyo ni kuhusiana na Victor Osimhen ambaye kutoka kuuza maji mtaani amekuwa mchezaji bora barani Afrika kwa mwaka 2023 akimwacha Ashraf Hakimi na Mohamed Salah. Chimboni tangaza mambo.